Mashabiki wa Chelsea, vijana wangu na wasalimu sana. Ni jambo lilikuwa sio dogo kufuzu. Mtu anaweza akasema oh, hey, akini lile kundi lilikuwa balaa. Kama mnavyoona Ajax kalamba sakafu kwa Valencia. Mmenisoma vijana wangu. Sasa ngoma hiyo msije mkaiona ni nyepesi, ilikuwa ni ngumu sana, lakini tumefuzu, tumeenda nafasi ya 16. Balaa la 16 sio dogo, timu ambazo tunaenda kukutana nazo sio ndogo. Hiyo ni mada lakini ya siku nyingine. Nilikuwa nataka nikazie kuhusu mechi ya lile kidogo kwamba uwepo wa Antonio Rudiger umetusaidia sana. Yule jamaa ni kiongozi, yule jamaa ana uzoefu, yule jamaa ana uwezo wa kusoma mchezo na haogopi kukuzingua kama ukizingua. Kwa mfano, kuna maneno kadhaa alikuwa anayaongea, naomba ni ya nukuu. Anasema kwamba hata nilipokuwa mdogo nimekuwa nikijiona ninaweza sana na ninapenda sana kuwasaidia wengine. Hata kwenye misimu kadhaa iliyopita nilikuwa nawafokea wakina David Luiz na Kyle. Hivyo bado ninaona nahitaji kuwasaidia hawa vijana ninaocheza nao. Faida ya kufoka inakupa kujiamini wewe pamoja na huyo unayemwelekeza ili akae sawa na asifanye makosa. Au ni maneno ambayo aliongea Antonio Rudiger. Na ile mechi jamaa alitusaidia sana kukaa vizuri. Game ilikuwa imetulia defensive. Umenisoma eh? Zouma alikuwa anapiga, Zouma huwa ana wenge sana. Lakini ile game Zouma alitulia kwa sababu Rudiger alikuwa anamseti vizuri. Alafu kitu ambacho alituletea yule jamaa Antonio Rudiger ni kwamba alikuwa apigi pasi za bahati mbaya au alikuwa apigi pasi ambazo zinaweza zikafanya sisi hapa tukafungwa. Misimu hii tangia umeanza, mabeki wetu huwa wanapiga pasi za kifamba sana ambazo mwisho wa siku huwa tunaishia kuchoma. Ila Rudiger anapoona kwamba wamekaba sana, Rudiger anaosha mbele. Rudiger anapiga mipira kwenda kwa Tammy Abraham kwa sababu Abraham ni mrefu, ana nguvu, ana uwezo wa kukimbia na nafasi. Kwa Rudiger alijitahidi sana. Hata goli ambalo tulifungwa sio kwa sababu ya beki, ni kwa sababu ya Kovacic alishindwa kummark Lois Remy, ila beki ilikuwa vizuri sana. Na kingine ni kwamba niwape kuhusu habari kuhusu Chelsea ni kwamba Lois Remy kafurahi sana kucheza na sisi, katupa pongezi mashabiki wa Chelsea, akasema kwamba unapokuwa wa blue basi milele unabakia kuwa wa blue. Ana haki kabisa ya kuongea hivyo kwa sababu misimu yake mingi alikuwa na majeruhi, tunamtoa kwa mkopo, anapigwa pancha, anarudi Chelsea, tunamtengeneza, bado mshahara tunamlipa. Afu hata mechi ile ya juzi jamaa ilitusaidia sana. Kuna goli moja lilikuwa la wazi kabisa yani, akaishia kumpa kipa wetu pasi. Akati alikuwa na uwezo wa kupiga na kufunga, alikuwa na uwezo wa kutoa pasi kwa mwingine akafunga. Kwa hiyo mimi nilitafsiri kama msaada tu ile bwana, siwezi kuwaua vijana wangu. Na kingine ni habari kuhusu Willian kwamba bado ajenti wake hajasaini mkataba na Chelsea, na pia kuna tetesi za chini ya carpet kwamba Juventus wanamtaka nani? Wanamtaka Willian. Tetesi zingine ni kwamba Conte baada ya kupata madhara ya kutokufuzu 16 bora, lakini ameonyesha nia ya kumtaka Marco Alonso. Alimsajili akiwa Chelsea, alimfanya Alonso kufunga magoli mengi, alafu aina ya mpira anaocheza Conte itamfaa sana Marco Alonso. Kwa mtazamo wangu mimi, tuuze tu, ana umuhimu wowote kwa sasa hivi. Habari nyingine ni kwamba Chelsea tuna mpango wa kusajili. Inasemekana Lampard amepewa paundi milioni 150 kusajili wachezaji wengi ambao tunawataka. Maskauti wetu wameonekana mechi ya Benfica, wameonekana mechi ya Leeds, umeona eh? Maskauti wetu pia wameenda kumfuatilia nani? Wameenda kumfuatilia Zaha, wamemfuatilia Ake, na hata Chelsea kwenye Chelsea official site, yani website ya Chelsea waliposti picha Willian anakabwa na Ake. Sasa usajili ambao unaonekana una pumzi ya uhai ni usajili wa Zaha pamoja na Nathan Ake.
Hawa watu wana umuhimu kwetu, nitakuja kuichambua kwenye audio nyingine. Lakini hao ndo wanaonekana wako wanahitajika sana kwa hii Januari. Kwa hiyo vijana wangu, ndo hivyo tu habari kwa ufupi. Tupeane moyo sana tunavyoenda 16 bora. Tunaenda kukutana na vigongo sio kidogo, ila naamini tunaweza tukafanya kitu fulani amazing. Let's go Chelsea.